Kwanza kabisa tunapenda kushukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo ambaye amekuja kutembelea katika wilaya yetu ya Shinyanga, ambako ameweza kupita kwenye viwanda vinne ambao hizo ni ginners katika wilaya yetu ya Shinyanga. Amejionea hali halisi ya uzalishaji, lakini pia na hali ya ubora wa pamba ambao umepatikana katika msimu huu. Kiukweli kwa fursa hii nipende kuwapongeza sana wakulima wetu katika wilaya yetu ya Shinyanga ambao kwa namna ya kipekee kabisa pamoja na changamoto ya mvua ya mwaka jana, lakini pamba imeweza kupatikana, lakini sio kwa wingi ambavyo kama ilivyokuwa mwaka jana. Lakini pia tunashukuru kwamba wakulima wameendelea kuzingatia taratibu na ubora wa pamba ambao wamekuwa wakielekezwa na maafisa ugani wetu. Kwa hiyo na nashukuru kwamba hata pamba hii ambayo imefika kwenye viwanda hivi ni pamba ambayo ipo katika ubora wa hali ya juu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo kwa sababu amekuja kujionea hali halisi, lakini pia na changamoto ambazo zinazopatikana katika viwanda vyetu, lakini pia na changamoto za wakulima. Kwa hiyo na sisi tuseme tu kwamba wakulima wetu wa katika wilaya yetu ya Shinyanga waendelee kutoa pamba yao na kuzifikisha katika AMCOS ili utaratibu wa malipo safari hii katika mwaka huu, msimu huu wa kilimo, ni taratibu ambao serikali umesema kuna wananchi ambao watalipwa cash, wengine wanao watalipwa kupitia simu na wengine watalipwa kupitia mabenki. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi waendelee kutoa pamba yao ili iweze kununuliwa na iweze kufika kwenye viwanda vyetu hivi na viwanda vingine ambavyo viko jirani na wilaya zetu. Lakini pia niendelee kuwasihi wakulima wenzetu wa pamba katika wilaya yetu ya Shinyanga kwamba waendelee kuzingatia taratibu ambazo wanaelekezwa na maafisa ugani wetu. Lakini pia tunahitaji kuwa na ubora wa pamba ili hata kwenye soko letu la kimataifa ili liweze kupanda. Kwa hiyo tuendelee kuwa na sisi kama wilaya na viongozi wa wilaya tuendelee kuwasimamia ili kuangalia namna gani wanavyolima pamba zao ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapandisha kile kiwango cha upatikanaji wa pamba kwa ekari moja, walau na sisi tufike kilo 4000 kama nchi zingine wanavyopata. Kwa hiyo sisi hili ni jambo ambalo tumeweza kulifanya katika wilaya, katika halmashauri yetu ya Shinyanga ambako kidogo tumeanza kupandisha zile kilogramu kwa ekari. Mwaka huu tumeweza kupata kilo 296 tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza wakulima waendelee kuzingatia kanuni za kilimo, namna ya unyunyiziaji, upaliliaji, lakini pia na uvunaji na kuhifadhi ile pamba ambayo wanakuwa tayari imeshavunwa. Kwa hiyo hakikishe kwamba wanahifadhi kwenye sehemu safi, wanaitunza vizuri, lakini hata usafirishaji tutaendelea kuwasimamia wasafirishaji wanahakikisha kwamba pamba hii inafika ikiwa safi katika viwanda ili wananchi waweze kupata fedha yao nzuri, lakini pia na kulingana na namna yeye mwenyewe alivyolima na kwamba apate kipato kizuri. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wakulima wa pamba kwamba sasa wanapopata fedha hizo za manunuzi ya pamba yao, basi wajitahidi na kuboresha pia na mazingira ya maisha yao, ya watoto wao, lakini pia hata nyumba sasa hivi tumeshaanza kuendelea kuwasisitiza waendelee sasa kujenga nyumba za block na wananchi wameanza kubadilika. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwamba waendelee kuwa na imani na serikali yao. Kadri tunavyoendelea kuangalia na kulituza zao hili la pamba, basi na maboresho mbalimbali serikali itaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba sasa mkulima wa pamba naye ananufaika, naye anaweza kujikimu kutokana na mauzo ya pamba. Kama tunavyoelekezwa na serikali kwamba serikali haitakuwa inapanga bei katika mazao, na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wakulima, kikubwa ambacho wanatakiwa kufanya ni kuangalia wanalima kwa tija, mazao yawe bora, basi hata sokoni kule kutakuwa na competition nzuri, lakini pia zao letu mazao mbalimbali pia yatauzwa vizuri. Kwa hiyo ubora ndio unaotakiwa katika mazao ili iweze kushindana katika masoko mbalimbali yaliyoko nchini, lakini pia na yaliyoko nje ya nchi.